Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Imenipasa kurekodi mara ya pili, maana mara ya kwanza kipindi nataka kuongea hichi ambacho nakiongea sasa hivi kwenye recording, nilikirekodi yani mpaka namaliza sauti haitoki, kwa sababu nilikuwa nikirekodia kupitia mic ya earphones. Kwa hiyo imenibidi nitumie simu direct, na vyovyote itakavyotoka nitaiweka hivyo hivyo, kwa sababu hapa niko ku bring message. Nilichokuwa nikikiongelea au ambacho nilikuwa nataka kukiongelea ni jambo ambalo naamini ni moja kati ya makusudi yangu au makusudi ya Mungu au moja kati ya kazi zangu ambazo naamini nipo kwa ajili ya kuzifanya, na naamini kuna wengi huko ambao wapo kwa ajili ya hii kazi. Wakikutana na hii ikaresonate na wao itakuwa ni kama kuwakumbusha. Wakikutana na hii ikaresonate kwao ni kama kuwaonyesha wako peke yao, ni jeshi kubwa. Maana naamini siko peke yangu, tuko jeshi kubwa na niko nikilook after one to another, yani niko nikiangalia mwingine na mwingine, maana we are all one. Sisi sote tunautengeneza mwili wa Mungu, sisi sote tu wajumbe wa Mungu. Maana mimi ambacho nakiongelea leo au ambacho nilikuwa nataka kuongelea leo ni kwamba I am a messenger. I am here to bring message. Yani niko hapa kudeliver the message. Niko hapa kuleta ujumbe wa Mungu. Kwenye Biblia wameandikwa kama watu wanaotumwa na Mungu, mitume. Kiroho mimi naamini wako kama ma messenger. Kuna viumbe kwenye hii dunia ambao ni messengers, na hao viumbe wapo kufanya kazi ya Mungu. Hao viumbe ni watu ambao yani Mungu anafanya kazi kupitia wao. Si kila mmoja yuko hivyo, ni few, hivyo ndivyo ninavyoamini. Na hii itaresonate kwa few, baadhi tu, sio kila mtu itaresonate kwake. Kwa unachokifanya hapa kwenye channel nilisema nitakuwa nikizungumza mambo ya kiroho, mambo ya kimahusiano na upendo, maana upendo unaungana na mahusiano, na mambo ya kiuchumi, uhuru kiuchumi. Kwa hapa leo naizungumzia kazi yangu kiroho. Ziko kazi nyingi ambazo nazifanya kiroho, lakini ni moja kati ya kazi zangu. Maana leo nimesikia niongee hivyo au nijitambulishe hivyo, ili mwingine atakayekuwa anakuja kusikiliza hapa au kuangalia hapa ajue anakuja kumwangalia nani, anakuja kuangalia nini. I am a messenger. Si vitu vyote ninavyoviongea, kuna vitu naviongea ndo mara ya kwanza hata na mimi kuviongea, ni kwa sababu nasikiliza ndio nasema, nasikiliza nafsi inasemaje, na nafsi yangu inasikiliza roho yangu inasemaje, na roho yangu, maana kila mmoja ana roho na kila mmoja kuna namna yake ambavyo yuko kiroho. I am Christ being. Kuna kiumbe kinazunguka kina mbawa zinapiga kelele, inaweza ikawa confirmation. Kila mmoja na namna yake ya kiroho. Nilikaa kimya kwa sababu kuna kitu kilikuja kudistract, kilikuwa kikipiga kelele. Mimi ndani yangu naamini natembea na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu aliye hai ndiye roho yangu. Natakiwa tu kurudi ndani yangu nimsikilize, na nikimsikiliza anayonifundisha, anaifundisha nafsi yangu, alafu nafsi yangu ndio inaifundisha akili yangu, akili yangu ina transmute haya kuyaleta kwenye maneno, kuleta kwenye mazungumzo, ili yaweze kumponya na mwingine huko, au yaweze kumuinua na mwingine huko. Kwa ni vitu ambavyo viko kiroho kabisa. Ni kipawa ambacho nimegundua ninacho na nakitumia vyema. Nitakuwa nikibring.
Message hapa. Yote ambaye anawiwa au anaona ni channel poa kwake, karibu sana. Yeyote yule anayeona ana resonate, haupo mwenyewe, tuko wengi. Yeyote yule ambaye labda pengine ni messenger na ajui na yeye pengine yuko kama mimi na pengine ajui jukumu lake au kazi yake, na wewe ni messenger, inuka uangaze, maana imeandikwa mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo mnatakiwa mumuombe Bwana atume watenda kazi wengi ili mavuno yawe mengi. Tuko hapa kuinua watu, tuko hapa kuinua mavuno ya Mungu, all messengers. Na leo sitaongea mengi, maana kwenye kuongea mengi haukosi kuharibu, kwenye kuongea mengi haukosi kudanganya. Ashe.